Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa janga la korona limeenea katika bara la Afrika ambalo hadi sasa lilikuwa la mwisho kuathiriwa vibaya. Baraza la mawaziri Burundi limekutana leo kuangalia mwendelezo wa utawala baada ya kifo cha ghafla cha aliyekuwa Rais Pierre Nkurunziza. Idadi ya kesi ya virusi vya korona yafikia milioni 2 Marekani. Haujambo, ni matumaini yangu siku yako imekwenda vizuri mpenzi mtazamaji. Karibu katika matangazo haya ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kusiwe nami kwa dakika 30 zijazo. Duniani Leo tunaanza na taarifa kuwa baraza la mawaziri Burundi limekutana leo kwa ajili ya kuangalia mwendelezo wa utawala baada ya kifo cha ghafla cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza. Nkurunziza aliyefariki Jumatano alitakiwa kuondoka madarakani Agosti mwaka huu baada ya uamuzi wake ulioshangaza wengi wa kutogombea tena kwenye uchaguzi mkuu mwezi uliopita ambapo mshirika wake wa chama tawala ameshinda. Lakini kifo chake kimezusha wasiwasi wa kutokea mzozo wa uongozi katika nchi hiyo ambayo imeshuhudia ghasia za kisiasa, wimbi la wakimbizi, vita vya wenyewe kwa wenyewe katika historia ya hivi karibuni. Bodi ya wakurugenzi wa shirika la fedha duniani IMF imepitisha mpango wa nafuu ya deni la Tanzania wa dola milioni 14.3 kwa zaidi ya miezi 4 ijayo chini ya kitengo cha kupambana na kutoa nafuu ya deni na dola milioni 25.7 kwa zaidi ya miezi 23. Huduma hiyo ya unafuu wa mikopo kutoka IMF itasaidia katika huduma za afya na umma na matumizi mengine ya dharura na pia katika malipo mengine yaliyotokana na janga la virusi vya korona. Tanzania hivi sasa inategemea uchumi wake kukua kwa asilimia 5.5 mwaka huu wa 2020 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambao ulikuwa kwa asilimia 4. Waziri wa Fedha Philip Mpango amesema hayo hivi leo. Na huko huko nchini Tanzania, bunge la nchi hiyo limepitisha muswada wa mabadiliko ya sheria namba 3 wa mwaka 2020 ambapo miongoni mwa marekebisho yaliyofanyika ni kuondoa utaratibu wa viongozi wakuu wa mihimili ya serikali, bunge na mahakama kushtakiwa pindi wanapokuwa madarakani. Tuungane hivi sasa na mwandishi wetu Idi Uwesu kutuarifu zaidi.
Tangu mswada huu ulipotangazwa kupelekwa bungeni kwa hati ya dharura, ukaibua mijadala katika maeneo mbalimbali. Mabadiliko katika sheria kuhusu ajali mbaya na masharti mengineyo sura ya 310 na sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 3 sasa yanaondoa nguvu ya mtu mmoja mmoja ama taasisi kufungua kesi dhidi ya viongozi wakuu akiwemo rais, spika na jaji mkuu kwa niaba ya raia. Hata hivyo, ili kufungua mashtaka kwa viongozi hao sharti afanye mwathirika mwenyewe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na si rais, spika ama jaji mkuu. Bungeni, wakati wa majadiliano ya kupitisha mswada huo, uliibua mjadala mkali kati ya waliounga mabadiliko hayo na wale walioyapinga.
Na lengo ni kuwafanya mahakimu, majaji wafanye kazi zao bila wasiwasi wowote, wawe na uhuru na utulivu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mabadiliko haya hayakuja hivi hivi kwa sababu kumetokea trend kwa watu wanaojiita wanaharakati kuanza kusema tutawashtaki majaji, tutawashtaki nani, na hivyo kuanza kuwaharas. Sasa muda walionao baada ya kushughulika na kesi waanze kushughulika na kesi kuamua, waanze kushughulika na kujibu kesi. Hatupendi hilo.
Omission by the President, Vice President, Prime Minister, Speaker, Deputy Speaker or Chief Justice shall be sought or brought against the Attorney General. Ninyi mnavyoona hii ndio kuwakinga viongozi. Mbona Tanzania inaposhtakiwa anashtakiwa mwanasheria mkuu? Kwa hiyo tunakuwa tumeikinga nchi kushtakiwa.
Kwamba inapopelekwa kule wananchi wetu watabenefit vipi? Italeta madhara gani? Kama ambavyo nimesema mwanzo, Mheshimiwa Spika, sheria hazipo kwa ajili ya kuwakandamiza wananchi na sheria hazitungwi kulinda kikundi fulani cha watu wachache. Sheria lazima ziwe sio kongwa kwa wananchi. Sheria hazipaswi kuwatesa wananchi.
Nje ya bunge, muungano wa asasi huru za kiraia zinazotetea misingi ya uhuru wa demokrasia zimepaza sauti kulalamikia muswada huu na kueleza kuwa unakwenda kuathiri uwajibikaji katika utawala wa sheria.
Utulivu. Unajua uzuri wa social media siku hizi shida yetu tunaona ni nini? Kwa sababu hii kinga sasa haitoki huko tu, hata kwenye hii ya katiba sasa. Kwa mfano tunaposema rais amekiuka katiba au spika amekiuka katiba au jaji mkuu amekiuka katiba au waziri mkuu, kama kipindi Pinda alisema wapigwe tu, huwezi tena kumshtaki. Kwa hiyo inaondoa dhana ya uwajibikaji. Na unapoondoa dhana ya uwajibikaji, utawala bora unakuwa haupo na katiba yenyewe inakuwa haina maana. Unaambiwa unaenda kumshtaki nini? Mwanasheria mkuu wa serikali, na wewe uwe mwathirika wa moja kwa moja. Ina maana sasa kuna mtu anajificha nyuma. Hawa watu wanapoingia madarakani wanaapa kuilinda katiba na sheria. Ina maana asipowajibika anapoivunja sheria au anapovunja katiba, nini kitatokea?
Mabadiliko haya pia yamegusa sheria ya uongozi wa mahakama kifungu cha 65, ambapo sasa afisa wa mahakama hatoshtakiwa kwa jambo lolote atakalolifanya wakati akitekeleza majukumu yake. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shule 31 zimefungwa katika mkoa wa Eastern Cape nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanyiwa usafi baada ya walimu, wanafunzi na wafanyakazi kugunduliwa kuambukizwa virusi vya korona. Shirika la habari la serikali ya Afrika Kusini SABC limeripoti kwamba walimu 15, wanafunzi watatu na wafanyakazi wawili wamethibitishwa kuambukizwa korona katika shule hizo. Msemaji wa idara ya elimu katika mkoa huo, Loiso Plumani, amesema baadhi ya shule zimefungwa kwa ajili ya usafi na kwamba zitafunguliwa baada ya siku chache zijazo. Polisi wametumia maji na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji nchini Nepal waliokuwa wanalalamikia jinsi serikali inavyoshughulikia janga la virusi vya korona. Karibu waandamanaji 1,000 wamekusanyika kwenye barabara kuelekea kwa ofisi ya waziri mkuu mjini Kathmandu wakitaka serikali kufanya vipimo zaidi kutambua watu walioambukizwa virusi vya korona. Wamedai pia kuwepo ufisadi katika ununuzi wa vifaa vya kupima virusi vya korona. Jumla ya watu 4364 wameambukizwa korona nchini Nepal, 15 wamekufa. Rais wa China Xi Jinping ametembelea mkoa wa Ningxia ulio kaskazini magharibi na ambao idadi kubwa ya wakazi wake ni Waislamu kutathmini juhudi zinazochukuliwa katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Ziara ya Xi Jinping pia imetangaza miradi ya kupambana na umaskini na kuleta umoja katika jamii. Idadi kubwa ya watu katika mkoa ya Ningxia ni maskini. Maafisa nchini China wameonya kwamba kuna uwezekano wa kutokea mafuriko mabaya nchini humo katika miezi michache ijayo licha ya mvua iliyoanza wiki iliyopita kuanza kupungua. Darzeni ya watu wamekufa na maelfu kukosa makao kutokana na mafuriko yaliyoanza Juni 2 katika sehemu za kusini na katikati mwa China. Karibu watu 228 wamelazimika kutafuta makao ya dharura kutokana na mafuriko nchini China. Waziri wa mambo ya nje wa Jordan, Ayman Safadi, ametoa wito wa kuzuia mipango ya Israeli kutenga sehemu ya ukanda wa magharibi. Katika kikao na waandishi wa habari ambacho pia kilihudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas mjini Jordan, viongozi hao wameelezea wasiwasi kuhusu mpango huo wa Israel, Ujerumani ikisema kwamba ina wasiwasi wa kutokea hatari kubwa kutokana na hatua hiyo. Israeli imesema kwamba inapanga kutenga ukanda wa magharibi na bonde la Jordan jinsi ilivyopendekezwa na rais wa Marekani Donald Trump kuanzia Julai mosi, siku ambayo Ujerumani inachukua urais wa mzunguko wa Umoja wa Ulaya. Na tume ya uchaguzi nchini Malawi imetangaza kwamba uchaguzi mpya wa urais utafanyika Juni 23 baada ya ushindi wa Rais Peter Mutharika kufutwa na mahakama baada ya kuthibitishwa kwamba ulikumbwa na udanganyifu mkubwa katika hesabu ya kura. Mahakama ya kikatiba iliamua mwezi Februari kwamba uchaguzi wa urais urudiwe katika siku 150. Uamuzi huo uliidhinishwa na mahakama ya juu kabisa. Taarifa ya mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi Chifundo Kachale amesema kwamba tarehe mpya imewekwa na wabunge kwa kuzingatia amri ya mahakama.
Naam, na shirika la afya duniani limeonya kuwa janga la korona limeenea katika bara la Afrika ambapo hadi sasa lilikuwa la mwisho kuathiriwa vibaya.
Mlipuko huo uko katika nchi 10 ambazo zinashikilia robo tatu ya kesi karibu 200,000 kwenye bara hilo. Mkuu wa WHO Afrika Dr. Matshidiso Moeti amesema Afrika Kusini ndio imeathiriwa vibaya, huku hali huko Western Cape ikiwa sawa na ya Ulaya. Kesi nyingi za COVID-19 katika mabara zipo ndani na kuzunguka mji mkuu, lakini maambukizi hasa hasa yanaenea nje ya miji mikuu, Dr. Moeti ameongeza kusema. Na wakati huo huo, idadi kamili ya visa vya virusi vya korona imefikia milioni 2 Marekani jana Jumatano. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, huku maafisa wa afya wakionya kuwa kila mmoja aliyeshiriki maandamano ya kudai haki kupinga ubaguzi kwenda kupimwa. Kitaifa, maambukizi mapya yanaongezeka kidogo baada ya wiki 5 kushuka, Reuters imeripoti. Sehemu ya matokeo ya maambukizi ni kwa sababu watu wamepima zaidi, ambayo imevunja rekodi Juni 5 kuwepo kwa vipimo zaidi ya 500,000 katika siku moja, lakini tangu hapo imeshuka kwa mujibu wa mradi unaofuatilia masuala ya COVID-19. Na hapa Marekani, maandamano ya Black Lives Matter ambayo yalizuka kote nchini kufuatia kifo cha mwanaume Mmarekani mweusi akiwa chini ya ulinzi wa polisi yameongeza shinikizo kwa Joe Biden, mgombea urais mtarajiwa wa chama cha Democratic, kuchagua mgombea mwenza mweusi. Joe Biden tayari alikuwa ameahidi kumchagua mwanamke. Khadija Riami hapa anatuarifu zaidi.
Maandamano ya nchi nzima kuhusu ukosefu wa haki kwa watu weusi. Baadhi wanaamini hali hiyo imezidi kuchochewa na Rais Donald Trump kwa kulitaka jeshi kuzima ghasia za kiraia na kumfanya Joe Biden kufikiria kumchagua mgombea mwenza mwanamke Mmarekani mweusi kuwa makamu wake wa rais.
He has to actually have something to
Tunaelewa kwamba ofisi zetu zinafanya kazi kwa saa nyingi huku kukiwa na shinikizo kubwa, lakini pia tunaelewa kwamba matumizi ya nguvu ya kupita kiasi hayakubaliki hata kidogo.
Mgombea urais mtarajiwa wa Democratic ameahidi kumchagua mwanamke mwenye ujuzi wa juu kuwa makamu rais. Ongezeko la haja ya kuzungumzia mivutano ya kibaguzi na hamasa walionao wafuasi weusi imelengwa zaidi na seneta wa California Kamala Harris, mtoto wa wazazi wahamiaji wa India na Jamaica, ambaye alishindwa na Biden katika uchaguzi wa awali wa Democratic. Harris amekuwa akiongoza miongoni mwa waliofikiriwa kupewa nafasi hiyo. Wakati huo huo, matarajio kwa seneta wa Minnesota Amy Klobuchar, mgombea mwingine ambaye aliwania uteuzi, ameonekana kupotea kutokana na ukosoaji kwamba kama mwendesha mashtaka wa zamani huko Minnesota hakufanya juhudi kubwa sana kufuatilia suala la ukatili wa polisi. Meya wa Atlanta huko Georgia, Keisha Lance Bottoms, ambaye alifikiriwa kuwemo katika ushindani, amepata umaarufu wa kitaifa baada ya kutoa hotuba kali kuhusu maandamano ya mjini kwake na kuwafukuza kazi maafisa wa polisi ambao walishutumiwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano.
We understand that our officers.
Tunaelewa kwamba ofisi zetu zinafanya kazi kwa saa nyingi huku kukiwa na shinikizo kubwa, lakini pia tunaelewa kwamba matumizi ya nguvu kupita kiasi haikubaliki hata kidogo.
Pia kuna ongezeko la mazungumzo kuhusu mbunge wa Florida Val Demings ambaye alikuwa mmoja wa mameneja katika kesi ya kutaka kumshtaki Rais Donald Trump aondolewe madarakani, lakini pia amekuwa akikosolewa kwa jukumu lake katika siku zilizopita alipokuwa mkuu wa polisi wa Orlando. Mbunge wa zamani wa jimbo la Georgia Stacey Abrams ambaye alishindwa katika kinyang'anyiro cha karibu kuwania ugavana katika jimbo ambalo wa Republican wana nguvu, na mshauri wa zamani wa usalama wa taifa Susan Rice pia anazungumziwa. Ukosoaji kwa Abrahams kwa baadhi ni kutokuwa na ujuzi katika wadhifa kwenye serikali kama vile ugavana au useneta.
I want to push back on that.
Nilitaka kulisukuma hilo kwa sababu ni kitu ambacho tunapozungumzia ujuzi kwa njia fulani, kuna kawaida ya kuingia katika suala la ukosefu wa usawa ambalo tunaliona.
Wakati baadhi ya wanawake wazungu wa Democrat kama vile Senator Massachusetts Elizabeth Warren na gavana wa Michigan Gretchen Whitmer huenda wakawa na ujuzi zaidi, wachambuzi wanasema, na kuibuka kwa harakati za Black Lives Matter huenda kunaweza kufanya uchaguzi uelemee kwa Marekani mweusi kwa nafasi ya makamu rais kisiasa na kiuadilifu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo. Tunakamilisha sehemu ya kwanza Duniani Leo. Tutarejea baada ya tangazo hili ambapo tutakuwa na taarifa kuhusu bajeti za Afrika Mashariki. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Serikali za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda zimewasilisha makisio ya bajeti zao kwa mwaka wa fedha wa 2020 2021. Serikali ya Kenya imetangaza bajeti ya shilingi trilioni 2.79 matumizi kwa mwaka huu wa fedha, ambapo shilingi trilioni 1.62 zitapatikana kwa njia ya ukusanyaji mapato, wakati ambapo serikali itafanya juhudi za ziada kupata ufadhili wa takriban shilingi trilioni 835. Tanzania ambayo ina miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu hapo Oktoba 25 imewasilisha makisio ya bajeti kuu ya serikali kwa kuelezea inavyoshuhudia kuongezeka kwa mapato ya nchi kwa sababu ya kutumia mifumo sahihi ya ukusanyaji wa ndani ya mifumo ya kielektronic katika shughuli zote za kifedha. Bajeti ya Tanzania kwa mwaka wa fedha 2020 2021 ni shilingi trilioni 34.88. Serikali ya Uganda kwa upande wake kupitia waziri wake wa fedha ameiambia bunge la nchi hiyo hivi leo alipokuwa akiwasilisha bajeti ya serikali kuwa serikali inatarajia kutumia kiasi cha shilingi trilioni 45.5. Na katika habari nyingine, maandamano yameendelea kwa siku 16 mfululizo jana, ingawa waandamanaji walikuwa wachache kabisa katika miji kadhaa ya hapa Marekani, huku juhudi zikiendelea kujaribu kuleta mabadiliko katika mfumo wa sheria na polisi. Kwa upande mwingine, watu wamekuwa wakivunja sanamu na alama zote zinazowakilisha ubaguzi wa rangi na ukoloni hapa Marekani na hata Ulaya, kama anavyotusimulia mwenzangu Abdul Shakur Abod.
Maandamano yakiwa yamepungua sana hapa Marekani, lakini dhamira ya waandamanaji ni pale pale kutaka mageuzi. Hapo jana waandamanaji wamekuwa wakibomoa au kuharibu na kuvunja vichwa vya sanamu vya Christopher Columbus kuanzia mji wa Boston upande wa kaskazini hadi Miami huko kusini, huku wito ukitolewa kuondolewa alama zote zinazowakilisha wakoloni na wamiliki utumwa baada ya maandamano yaliyochochewa na kifo cha George Floyd wiki tatu zilizopita. Spika wa bunge Nancy Pelosi ametaka kuondolewa kwa sanamu kubwa 11 za wanajeshi na maafisa wa enzi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe hapa Marekani. Wito wake umetolewa wakati bunge lilikuwa pia linasikiliza mapendekezo ya mageuzi katika vikosi vya polisi, ambapo kakake George Floyd, Philonise, amewarai wabunge kusikiliza wito na kilio cha wananchi cha kutaka mageuzi.
Please listen to the call I'm making to you now, to the cause of our family and the cause ringing out the streets across the world.
Tafadhali sikilizeni wito ninaotoa hapa, wito wa familia zetu, wito unaosikika barabarani kote duniani.
People of all backgrounds, genders, and races have come together to demand change.
Watu wa tabaka zote, jinsia zote na rangi zote wameungana kuomba mageuzi.
Honor them. Honor.
Juhudi za kuondoa alama za ukoloni na ubaguzi zimefanyika pia katika nchi kadhaa duniani. Huko Nairobi, Kenya, sanamu ya Malkia Victoria ilibomolewa kwenye bustani moja, na Samuel Obiero, mkazi wa mji huo, anasema sanamu hizo za kikoloni zinabidi kuondolewa kote duniani.
Sanamu hii inanikumbusha machungu na tabu zilizowakumba mababu zetu chini ya mikono ya wakoloni, na kila mara tunapozitizama tunakumbushwa maovu yaliyotendwa. Ndiyo maana tunahitaji kuziondoa kote duniani.
Masanamu yanaondolewa pia huko Uholanzi, Ubelgiji na Uingereza, ambako pia kuna majadiliano juu ya kuondolewa sanamu mbalimbali zinazokumbusha enzi za ukoloni na utumwa. Huko Palestina, kwenye ukingo wa magharibi katika mji wa Bethlehem, mchoraji asiyejulikana amechora picha kubwa ya George Floyd kwenye ukuta unaotenganishwa na Israel ili kuunga mkono juhudi za waandamanaji wa Marekani. Kwa Wapalestina wengi kama Hani Al-Halabi, mjumbe wa chama cha vijana wa Palestina, kifo cha Floyd kinawakumbusha vita vyao vya uhuru.
أنا إنسان كإنسان مضطهد، بحس إنه أي إنسان مضطهد بيمثل قضيتي، وأنا وكإنسان بشر
Tunatoa wito kwa taasisi za kimataifa, mashirika ya haki za binadamu na nchi zote huru kutoa heshima zao kwa George Floyd na Mpalestina Iyad Halak.
له أم له أبو
na kuwachukulia ni mashujaa wa kupigania uhuru wa binadamu katika kiwango cha kimataifa.
Hapa Marekani kwa upande mwingine, Rais Donald Trump anapanga kukutana na viongozi wa kidini, maafisa wa polisi na wamiliki wa biashara ndogo ndogo hii leo Alhamisi huko Dallas, wakati anatafakari juu ya namna ya kujibu matakwa ya waandamanaji yaliyofuatia kifo cha George Floyd. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shirika la Afya Duniani WHO linatarajia kufanya kazi sambamba na Marekani katika kudhibiti mlipuko wa Ebola DRC. Mkuu wake amesema jana, licha ya kwamba Rais Donald Trump amesema anamaliza uhusiano wa Marekani na WHO kutokana na shirika hilo linavyoshughulika na janga la corona. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameuambia mkutano kwa njia ya mtandao kwamba alikutana na waziri wa afya na huduma za umma hapa Marekani Alex Azar wiki iliyopita. Katika habari nyingine, Baraza la Taifa la Usalama nchini Zimbabwe katika mkutano wake na waandishi wa habari Jumatano limewashutumu washirika wa kiongozi wa zamani Robert Mugabe na baadhi ya wapinzani wa kisiasa kwa kueneza uzushi wa jaribio la mapinduzi na kusema kuwa nchi iko katika uthabiti. Mzozo mbaya wa uchumi wa Zimbabwe kwa zaidi ya mwongo mmoja umeongeza hasira kwa umma na kuzusha wasiwasi wa kijeshi ambapo ulimaliza utawala zaidi ya miongo mitatu wa Mugabe Novemba mwaka 2017. Unaweza kurejea tena. Katika mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari tangu kuundwa kwake mwaka 2013 na baraza la NSC limesema uzushi ulienea kuwa washirika wa Mugabe wanaoishi uhamishoni walikuwa wanapanga njama za kurejea kwa kusaidiana na wanajeshi na wapinzani. Na idadi ya watoto kuajiriwa Nigeria imeongezeka kwa sababu shule zimefungwa kutokana na janga la corona. Wataalamu wanafuatilia ajira kwa watoto nchini humo wanasema tangu shughuli kufungwa kutokana na ugonjwa huo, watoto zaidi wanafanya kazi za uchuuzi mitaani. Sunday Shomari anatusimulia zaidi.
Abubakar Mohamed amekuwa akisomea useremala na kutengeneza fanicha tangu akiwa na umri wa miaka 9. Sasa akiwa na umri wa miaka 15 na shule yake akiwa imefungwa kwa sababu ya ugonjwa wa virusi vya korona, anafanya kazi kusaidia familia yake.
Ninakosa shule, ninakaa hapa tu kwa ajili ya korona iishe. Nimekaa hapa kupata fedha ili shule itakapoanza tena nirudi shuleni.
Mama Abubakar anakaribisha usaidizi huo akisema aliamua kumpa msaada wa mwanzo juu ya kujifunza ufundi.
Niliambiwa ajifunze kazi za mikono kwa sababu hakuna pesa nyumbani na baba yake akifa ataweza kuwatunza wadogo zake.
Ingawa ajira ya watoto nchini Nigeria imepigwa marufuku tangu 2003, shughuli hiyo imeenea katika taifa hilo. Valentine Z anamiliki karakana ambapo Mohamed na wavulana wengine 6 hufanya biashara.
If their parent wants to bring us to work on us, we don't collect money.
Kama wazazi wao wanataka kuwaleta kufanya kazi chini yetu, hatuwatozi fedha.
We said we look on their skills. We don't collect their money. Maybe at the end the boys might not stay.
Tunaangalia ustadi wao, hatuchukui fedha kutoka kwao kwa sababu labda mwishoni wavulana hawatakaa.
We don't collect their money. Maybe at the end the boys might not stay. They might not want. If they are serious, that's when we now bargain and see what.
Kama wanataka kweli, hapo ndiyo sisi sasa hujadiliana nao na kuona nini tunataka.
ILO inasema kulegeza masharti ya kufungwa shughuli wakati shule zikiwa zimefungwa kumesababisha kuongezeka kwa kiwango cha ajira kwa watoto.
Kwa kuwa sasa masharti ya kufunga shughuli yamelegezwa, kizuizi hicho kimepunguzwa, angalau tuna kiwango fulani cha shughuli. Watoto hawa wako nje wakifanya kazi kupata fedha kwa ajili ya familia zao, kutunza nyumba kubwa zao na kuweza angalau kutoa chakula kwa familia zao. Hivi sasa tuna watoto zaidi huko nje wanaofanya kazi kama vibarua.
Watetezi wa haki za watoto wanasema umasikini na mitazamo ya kitamaduni kama vikwazo vikubwa kwa kuondoa ajira ya watoto nchini Nigeria. Hata ingawa mfumo wa masomo mtandaoni unaandaliwa ili kuweka watoto kuwa wanafanya shughuli za kufanya kwa wakati huu, wengi kama Mohamed hawana uwezo wa kufanya masomo kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo wataendelea kufanya kazi wakati wakingojea shule zifunguliwe tena. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Na katika masuala ya burudani, mwenzangu Harrison Kamau anatueleza jinsi kazi za sanaa zinavyounga mkono maandamano ya kudai haki hapa Marekani baada ya Mmarekani mweusi kuuliwa na polisi.
Meya wa mji wa Washington DC, Muriel Bowser, hivi karibuni amezindua maandishi makubwa yaliyochorwa kwenye barabara ya 16th kwa rangi ya manjano yanayosema Black Lives Matter.
Latetia Trotter ameishi hapa DC kwa miaka 5 na anasema kuwa hakutarajia kamwe kuna siku hata moja ambapo maandishi kama hayo yangepata nafasi kwenye barabara maarufu kama hiyo. Kwa hakika ni ishara inayodhihirisha hatua kuelekea mabadiliko kama anavyosema.
It's history is being made.
Hapa historia inatengenezwa. Meya tayari ametoa jina la Black Lives Matter kwa jengo hili muhimu. Ni hatua inayopendeza sana, ni jambo nzuri sana. Watu wanapokuja pamoja kushinikiza mabadiliko pamoja.
Muda mfupi baada ya idara ya kitaifa ya mbuga za kitalii kuweka uzio kwenye upande wa kaskazini mwa jengo la Lafayette Square, eneo lenye vitu vya sanaa lilianza kutundikwa kwenye uzio huo, ikiwemo mabango yenye maneno ya Black Lives Matter yaliyotumiwa na waandamanaji pamoja na bendera kubwa yenye maneno hayo pia. Kwame Joseph ni mkazi wa Washington DC aliyeshiriki maandamano hayo kwa siku 12 mfululizo, na anasema inaridhisha sana kuona kuwa mahala paliposhuhudia ghasia awali sasa pamekuwa ni kitovu cha amani na matumaini.
And sometimes it's hard to see the
Wakati mwingine ni vigumu kuona fursa zilizoko baada ya kutazama video zinazoonyesha mambo ya kusikitisha, lakini niliyoshuhudia katika wiki moja iliyopita ni ya kujivunia kuona vuguvugu likishinikiza kufanyika mabadiliko kama haya. Yaani, sanaa ya dakika 5 ni jambo la kujivunia. Ni kitu cha kujivunia kuona maandishi ya Black Lives Matter ukiwa angani.
Bilvery Hill mwenye umri wa miaka 71 anaishi Maryland kwa sasa baada ya kuishi Washington DC kwa muda mrefu. Alisafiri hadi mjini humo ili kujionea mwenyewe mabadiliko ya kisanaa yaliyofanyika. Hill angependa kuona maisha mema ya baadaye kwa wajukuu wake, na ana imani kuwa vuguvugu la Black Lives Matter lina uwezo wa kuleta mabadiliko sasa kuliko wakati wowote ule.
Actions speak louder than words.
Matendo yana sauti kubwa kushinda maneno. Natumai kuwa maandamano ya sasa hayatapotelea bure sawa na ya hapo awali. Natumai kuwa shinikizo la mabadiliko litaendelea kwa miezi au hata miaka mingi ijayo, hata kama hatutakuwa hai.
Kampuni ya Apple imeongeza maandishi makubwa ya Black Lives Matter yaliyoko kwenye barabara ya 6th kwenye ramani yake ya satellite karibu na jengo lililopewa jina la Black Lives Matter Plaza na meya wa DC Muriel Bowser.
Naam, ni hayo tu kwa leo kutoka Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena hapo kesho katika matangazo mengine. Usiku mwema.